Ya kwanza niseme tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu kwa maana ya serikali ya mkoa, TFF na wamiliki wa kiwanja ambao ni Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yanatakikana kabla ya mchezo wenyewe wa fainali yanakamilika ndani ya wakati. Ndio maana unaweza kuona hapa tulikuwa tuna kikao kikubwa kwa maana ya TFF na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kujadiliana kwa kina kwa maana ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huu wa fainali ya Azam Sports Federation Cup ambayo inachezwa hapa mjini Kigoma. Kwa hiyo ukiangalia baada ya kutembelea eneo la tukio, maeneo mengi yamekamilika karibia 80% mpaka 85%. Kwa hiyo tunakimbizana kwamba ndani ya siku tatu hizi tuweze kufikia hizo 100%. Na kati ya maeneo ambayo mimi nimekuwa na interest nayo kubwa ni eneo la kuchezea kwa maana ya pitch. Ni eneo muhimu kwa sababu mwisho wa siku Watanzania wanataka kuona burudani. Kwa kweli kuna maendeleo makubwa sana kwenye pitch ukiangalia, kwa maana ya ubora wa pitch umeboreka kwa kiwango kikubwa kwenye siku hizi za mwishoni. Kwa hiyo wataalamu wetu wametuhakikishia kwamba ikifika tarehe 23 karibia sehemu yote ya uwanja, sehemu ya kuchezea uwanja itakuwa iko tayari. Lakini vile vile tulienda kwenye dressing room pale, ukiangalia kwamba kumekuwa na maendeleo makubwa ya umaliziaji wa eneo la dressing room kwa ajili ya timu, lakini vile vile maeneo kwa ajili ya officials, referee watakapokuwepo, eneo la kutoa msaada wa kwanza kwa maana huduma ya kwanza, na yenyewe unaweza kuona kwamba kuna maendeleo makubwa. Kwa hiyo kwa kiukweli kumekuwa na mabadiliko makubwa ya miundombinu ya uwanja kuelekea kwenye mchezo huo. Unaweza kuona eneo ambalo bado ni eneo la nje ya uwanja kwa maana ya usafi na mambo mengineyo, ambao tumehakikishiwa kwamba hadi kufikia kesho kutwa, kwa maana eneo lote nje litakuwa limefanyiwa usafi mkubwa. Kwa hiyo kwa kweli inatia moyo na inavutia kwamba sasa watu wako tayari kwa ajili ya
Lengo lenu kubwa ilikuwa ni kusambaza mchezo wa mpira wa miguu Tanzania nzima. Mmefanya Tabora nusu fainali, mkafanya Songea nusu fainali, na sasa ni fainali Kigoma. Pengine mmepanga kuacha nini hapa Kigoma kama shirikisho?
kwanza niseme kikubwa ni kwamba kusambaza mpira tumekuwa tunafanya toka uongozi wa Wallace Karia ingia madarakani. Sio Songea na Tabora peke yake na Kigoma. Unaweza kaona huko tumecheza hizi fainali Lindi, tulicheza kule Sumbawanga kwa maana ya mkoa wa Rukwa. Tumekuwa na matukio yetu mengi mbalimbali tunapeleka kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi mpira unachezwa karibia nchi nzima. Tutaacha nini? Nitaka niseme tu kwamba kuna watu wanaamini kwamba mpira miguu ni dakika 90 ndani ya kiwanja tu pale kwenye pichi au dakika 120 au kama mnaenda kwenye penalty ndio wanaamini hivyo. Lakini mpira ni zaidi ya hayo. Mpira una mambo mengi. Kwanza kwa maana ya Kigoma, kwa maana ya mechi hii kuna mambo mengi yatabadilika, kwamba leo ukitafuta hoteli Kigoma kuanzia tarehe 21, 22 utakuta hoteli zimejaa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba kuna watu ambao walikuwa hawajataka kuwekeza kwenye biashara ya hoteli, kwa mechi hii wataanza kufikiria kuwekeza kwenye biashara ya hoteli. Kwa hiyo litakuwa ni jambo kubwa kwamba litakuwa lina stimulate uchumi wa mkoa wa Kigoma. Lakini kuna hoteli, kuna baa na mambo mengineyo. Lakini vile vile kwa maana baada ya mechi hii tu ya Simba na Yanga, baada ya yale mambo yatakuwepo kwenye mechi, kuna wazazi wengi tu watataka watoto wao au watatamani watoto wao wachezaji wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hilo ni kubwa sana kwamba tutaanza kuzalisha vijana kwa sababu tu ya mechi hii itaanza kuwavutia kwamba na wao wanataka kuwa wachezaji waweze kucheza mechi kubwa kama hizi. Ni jambo kubwa. Hiyo ni kwa upande wa wazazi, lakini kwa watoto wenyewe utakuta wamevutika na mechi hii na wao wataanza kupenda kucheza mpira wa miguu. Lakini sio kucheza tu, tutazalisha wapenzi wengi wa mpira wa miguu. Mwisho wa siku kwenye mchezo wa mpira wa miguu fan base ni kitu muhimu sana. Kwa tutaanza kuzalisha wapenzi wengi wakiwa bado wadogo kwa sababu ya tukio hili. Lakini kingine kwa maana sasa ya miundombinu, wote tukubaliane kwamba miaka michache ijayo uwanja wa Lake Tanganyika ulikuwa upo kwenye kiwango hichi. Unaweza kuona hata hizo nyasi ambazo zimepandwa hapo ni nyasi ambazo zimenunuliwa na TFF kwa maana ya nyasi ambazo zinatoka South Africa. Kwa hiyo ni nyasi ambazo zina ubora wa kuchezea mpira. Kwa hiyo baada ya mashindano, baada ya mechi hii ni kwamba uwanja utabakia, pichi itabakia Kigoma. Ni jinsi gani watavyoitunza, kwa maana yake itavutia matukio makubwa ya mechi mbalimbali.
Huko nyuma tulishaikuwa na mashindano ya ujirani mwema. Kwa hiyo kwa kuwa na pichi yenye ubora watavutika hata wenzetu timu kubwa kutoka Burundi, kutoka RDC kuja kucheza Kigoma. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho ni kubwa, lakini kingine ni ukarabati ambao umefanyika. Huko nyuma uwanja Kigoma ulikuwa una dressing room. Kwa hiyo watu nakumbuka walikuwa wanatumia eneo la VVIP kwa ajili ya hapo. Lakini maana yake miundombinu ya uwanja itakuwa imebadilika kwa kiwango kikubwa. Kwa hilo sio jambo dogo kwa maana ya mkoa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kutakuwa kuna kitu kikubwa ambacho athari ambazo ni positive za mechi hii zitabaki kwenye mkoa wa Kigoma. Lakini kwenye uchumi unaweza ukaona ukarabati unahusisha watu ambao ni watu wa Kigoma, kwa hiyo wanapata income kupitia ukarabati unaofanyika, magari ambayo yanasomba kokoto, wafanyakazi wenyewe wanaofanya. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini unaweza kuona kwa mara ya kwanza kuna maana ya cooperatives ambazo zipo Kigoma zimesaidia kwa namna moja nyingine kwenye ukarabati kwa maana ya kuvutika na mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa kuvutika kwake inaweza ikawa na mwendelezo kwamba wakaona kumbe mpira wa miguu ni kitu kikubwa. Kwa hiyo wakaanza kusponsor timu za Kigoma, wakatamani Kigoma kuwa na timu ya ligi kuu. Kwa hiyo wakaweza kuinject pesa zao kule kwenye timu ambazo zipo Kigoma, kwa maana za timu za wanaume, lakini kuna timu za wanawake hapa kama Kigoma Sisters, watu wakavutika kuzisaidia kulingana na hamasa ambayo inapatikana kwenye mchezo huu. Kwa hiyo ni kama multiply effects kwamba ni mechi ina athari nyingi ambazo ni chanya kwa ajili ya wakazi wa mkoa wa Kigoma.
Okay, sawa. Jana ligi imetamatika, lakini pia tunafahamu kwamba kwa sasa hivi jicho la Watanzania wengi na wapenda soka ni mchezo wa fainali wa Jumapili tarehe 25. Labda shirikisho, kwa sababu hii michezo ya kombe la TFF ni michezo ambayo inatokea ndani ya shirikisho. Shirikisho mmefikia lengo kwa kiasi gani wakati tunasubiri mchezo wa fainali?
Kwangu mimi ni malengo ya mashindano ya mwaka huu ni 100%. Unaweza ukaona toka hatua za mwanzo za mashindano hayo. Huko nyuma tulikuwa tumezoea vilabu vya ligi kuu ya Tanzania vilivyokuwa vinashiriki mashindano haya vilikuwa vinaweka wachezaji ambao sio wa kikosi cha kwanza, nitumie neno kwa maana ya wachezaji wa first 11. Lakini unaweza kuona karibia timu zote za ligi kuu zilizoshiriki mashindano haya mwaka huu bila kujali zinacheza na timu za madaraja gani, waliweka vikosi vyao kamili. Kwa hiyo unaweza kuona hata timu zenyewe ziliapa uzito mkubwa mashindano haya. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa, na unaweza ukaona vile vile kwa maana ya mwamko au hamasa kubwa kwenye mashindano haya ambayo imefanyika. Unaweza ukaona wakati wa matukio ya mechi ya nusu finali kule Tabora pamoja na Songea, hamasa ilikuwa ni ya kiwango cha juu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mashindano haya mwaka huu yamekuwa na mwamko, yamekuwa na hamasa, lakini hata wale ambao wanaangalia kupitia kwa maana ya wadhamini wa mashindano hayo kwa maana ya Azam TV, umeweza kuona jinsi gani watu kwenye mabaa na maeneo mbalimbali majumbani wamevyokuwa na mwitikio mkubwa wa kuangalia mashindano haya. Kwa hiyo hiyo yote ni kuonyesha jinsi gani mashindano haya ya mwaka huu yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na huo ni mwendelezo wa TFF kubadilisha mashindano yake na kuyafanya kuwa mashindano ambayo yanafanyika kwa ufanisi mkubwa na kuwa na hamasa kubwa. Kwa hiyo sisi kwetu mashindano haya yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, na tunaamini kwamba kadri tunapokuwa tunaendelea kwenye miaka mingine tutaendelea kuboresha. Unaweza ukaona kwa maana ya kuyacheza mashindano kwa maana ya nchi nzima yamevutia hata serikali. Unaweza kumuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo hii katoa msamaha wa kodi kwa maana ya artificial turf. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba yote imechagizwa na jinsi ambavyo TFF imekuwa inapeleka au kusambaza mpira kwenye nchi nzima. Kwa hiyo kila mkoa sasa unaona kwamba una wakati wa kuhitaji kuwa na picha ambayo ni bora ili iweze kupelekewa tukio kubwa kama ambalo limekuja hapa mkoani Kigoma.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Sawa, lakini changamoto kubwa au maswali mengi yamekuwa ni kwa ajili ya uwezo wa uwanja kuweza kuhimili kwa maana ya mashabiki. Ikatajwa kwamba unaweza kuhimili kuchukua na mashabiki 10,000. Labda katika hili kuna taarifa kwamba kuna namna ambavyo imeweza kuongeza.